Sio mahusiano nimeoa, but you know we Luhya men, we keep on marrying every day. So
Do you have a celebrity crush?
Mi sipendangi vitu ndogo, napenda vitu kubwa kubwa. Niitie Kamene Goro.
Mambo vipi, this is Havana TV. Feel free to interact with us on our social media platforms at Havana TV Facebook, Havana TV Twitter and Havana TV Instagram. Mimi utanipata pale kwenye Instagram kama Amani_Jessica. Leo tuko na msanii almaarufu Vaida Hitmaker kwenye nyumba. So I'm going to let him introduce himself and then tuzidi kupiga story naye. So welcome, introduce yourself kindly.
Thank you. You don't know my name?
Kwa wale ambao hawakujui, pengine mimi nakujua.
Harry Richie, aka Vaida.
Those who are watching.
If you want to know my official names, I can give you my number. You send me some M-Pesa, and then from there, utajua.
Umeisikia. So Harry Richie, wewe ni msanii. Ningependa kwanza to jump straight into hii nyimbo yako mpya ambayo ume release ambayo inaitwa Vaida. Tell us a bit more about Vaida, the song.
The song is itself, it's a gospel song, it's a love song.
Yes. Okay, umesema it's a love song.
And it's a gospel song as well.
Okay, tell us how they correlate. As in, inaongelelea nini haswa?
Gospel is love, and love is love. The previous song that I've been singing before, they were gospel because I was mentioning Jesus Christ in them, you see. And the Bible has got so many books in it. So maybe I was singing Matthew, Genesis, and now I've reached Songs of Solomon.
So Vaida in short umeimba Songs of Solomon.
Niko hapo chapter 1.
Okay, so when was this song released?
A month ago. Yeah.
Na nimeona ime make it sana sana kwenye trends.
In fact, it was not released officially, it leaked.
What do you mean leaked?
I shared with someone who was supposed to use it in a function somewhere. He shared with another person, and then boom, it exploded. Yeah. So it got me off guard.
It got you off guard. So after ilikuwa leaked, ilibidi mui release officially.
Yeah, after some days of trending, and someone called me, oh, you're trending, your song, things of the sort, and I had no option than just to release it.
Oh, okay. Okay. Sasa since you've mentioned gospel and the fact that it's a love song mixed gospel and the fact that you've been singing gospel songs, ningependa kujua aside from being a musician, do you do music like professionally?
Yeah, I'm a songwriter, and it's a talent, and I've done it for 13 years, so I have all manner of experience, yeah, concerning the same.
Okay. So aside from music, pengine kuna kitu chingine unapursue kando maybe?
Nafanyanga mjengo. Nafanya mjengo.
Okay, mjengo wapi uko nyumbani? Unaka makazi yako haswa ni wapi?
Mimi naishi hapa Nairobi, nakaa kijana kijijini kweli. Mimi ni mtu wa mjini. Yeah.
Okay, so aside from music, hakuna any other profession you're pursuing. It's just fully music.
Now, apart from music, I have my own profession that I did. My first course was motor vehicle mechanic. I did grade 3, I did grade 2. I have diploma in building crafts. Yeah.
Okay, sasa back to Vaida. Since it's a love song, ningependa kujua pengine ukiandika ulikuwa unamdedicatea mtu fulani. Are you in a relationship?
No, not really. Watu wengi wanafikiria hivyo, lakini what I normally tell people ni kwa vile hawajui, but I'm here to expose them. 99.9% of all artists mambo wanaimbanga ni vitu wanafanya. Ukisikia mtu anasema zigi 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 zigi, no, that person likes that.
Like
Ukiona mtu anasema nataka kulewa, nataka pombe, sigara, ni hivyo. So me, I try to express in these songs the things that are in me. See, yeah, whenever I'm committed somewhere in a relationship or maybe with my spouse, huwa na mwaga hizo malavidavi, unaona, ma commitment na kuwa hapo kila time.
So hakika umeconfirm kuwa uko katika mahusiano.
Sio mahusiano, nimeoa, but you know we Luhya men, we keep on marrying every day. So
Ngoja, kwa hiyo wewe ukiulizwa unajitambua kama hauko katika mahusiano.
Siko kwenye mahusiano, nimeoa, I'm a married man.
Si hayo ni mahusiano?
Kwa mahusiano ni kwa mimi, I'm married. Me mahusiano in English is relationship, ama?
Yes. Isn't that a relationship?
No, me, I'm married, and whenever I meet my wife we make a inaitwa nini? Tunafanya ibada, eh? Kwa kizungu inaitwa nini? We make a Not a covenant.
Covenant.
Covenant ni maagano.
Oh.
A fellowship. Yes.
Mna fellowship.
I'm married, so when we meet we do a fellowship. In a relationship kunaweza kuwa na situationship.
What?
Naona? So me, I stand on one thing. I'm married. When we meet, we fellowship. We glorify God.
Okay, so uko kwenye ndoa tuseme, si kwenye mahusiano.
Yes, niko kwenye ndoa.
You've mentioned Luhya men with kumarry kila wakati. Is that meaning that you accept polygamy And would you at any point?
At some point I don't agree if you're not a responsible man, but if you are, what's the meaning of having 10 billion and you're having only one wife with one kid? Hey, so ukiwa na 10 billion, my friend, oa wanawake kama watatu wawili, halafu wazae watoto wengi, usambaze mali. Mtoto mmoja na kakikufa je? Sasa you see.
So wewe ukifikia hiyo 10 billion utaongeza mke mwingine na mwingine na mwingine, so long as hiyo 10 billion iko.
Yeah, mi nikiwa na pesa mimi nitajaza hii dunia, my friend.
Okay. Sawa sawa. Aya, you mentioned that you've been in the music scene for 13 years.
In my interview, say five, 2 billion, one wife, 2 billion, one wife, yeah. So you asking what?
Hapo kwa polygamy ndo unasema 2 billion ikifika unaongeza.
One wife. Yeah. But naweza ongeza kamoja tu ama tuwili. Kulingana bibi na ndiye ataniambia ongeza ongeza, akisema no tunaachia hapo. Na yeye lazima ndiye anaenda kutafutia kwao.
Okay, sawa sawa. So you mentioned kuwa umekuwa kwenye music scene for 13 years. Unaweza sema ni wakati upi, at which point was your breakthrough? Kwa sababu hivi sasa wewe ni msanii ambaye anajulikana in the 25.
There was a time back in 2020 I released a spoken word. Two spoken words in Kiluhya. In fact, I was just doing it for fun because I thought maybe people will not take it serious. Sababu amezoea vitu za spoken words za Kiswahili, Kizungu, za kina huyu kijana mweusi Khaligraph Jones. So then they will not take it serious. So ikapepea kidogo because of COVID and things maybe in terms of media platforms haikufanya vizuri, but there are people who are sharing it.
Okay.
Maybe them, alafu kuna wengine walikuwa huko ng'ambo, the certain Kiluhya nimetumia hapo ni ile deep kabisa.
Okay.
So that, oh, you've reminded us of the life that we used to live before. You've reminded us some vernacular vocabularies that we have forgotten. So they were sending me some dollars and things. It actually it connected me to so many great people.
So they were receiving your music and then sending you dollars.
Yeah, it was during COVID. So I've heard you are spoken words. So how are you going about it? How can we support? I need money. So how much money is enough for you? Any amount of money you can send me. Yeah.
Hey, that's amazing.
So they were sending me some money. I got connections, you see. So actually I was reaping from music, but directly indirect, unaona? Yeah, and then until Vaida. But from there, I used to, there was a time I was invited to go and niende and translate ni kwa Kiluhya hii movie ya Yesu. I was paid per page, it was 7,000, it was so many pages.
Oh. Wow.
Na vitu zingine kama gani. I write songs for some other people. Kuna watu wakubwa hii Kenya nimeandikia nyimbo zimepepea. It's just sasa hawatakangi tuseme, lakini sasa kuanzia leo mtu akikuja nimwandikie, tunapigwa picha, tunakuja Havana TV.
Kama kina nani hao? Eh.
Huyu ni Khaligraph Jones anataka wimbo
Anataka mimi nimwandikie.
ya mazishi, yeah. Alafu naanza kuandika. Nikitoka mnajua ni Richie ameandika. But for now the people that I wrote song for them in the past, let's not mention them because sisi ndo tupo sahi, wacha tujiongelelee sisi.
Okay, so ningependa kujua what is your genre of music?
Jo?
Your genre of music, like mziki ambao unafanya ni mziki wa aina gani? Utasema ni wa aina gani?
Oh, aina gani?
Yeah.
Oh, Jen, hey, ewe unafanya kitu ni ulimi kama mzungu genre. Sasa mziki wangu ni wa Kiluhya, inaitwa Omutibo.
Omutibo.
And this Omutibo, it has a sweet melody known in Kiluhya as Ombiho. You see?
Okay.
And now it's combined with something good which is new in the game, inaitwa Esikuti. Esikuti, they are just normal drums. Yeah. But sijui sasa tunaita aje. Sisi tunaita ingoma, but unajua ndo tuite esikuti ni wazungu walikuwa wanaita, wanakuja kwetu wanacheza wanaisema it's good. Now sasa whenever they could come, leta hiyo esikuti tupige.
Oh, Isikuti for is good.
Esikuti is a word from is good.
Oh, okay.
Yeah, so now the whole thing, a combination of everything, we can call it Omutibo.
Omutibo.
Yeah, that's why hata watu wakiwa campaign naona wanatumia nyimbo za Waluhya. Hiyo nyimbo ni tamu sana, nyimbo za Waluhya ni tamu sana. But it's a new thing in the industry and maybe everywhere. That's why unaona imekuwa received worldwide, mpaka wazungu wanacheza. Wahindi wanapenda kucheza offbeat, lakini unaona anaendanisha tu na hiyo. Yeah.
Okay, ningependa kujua sasa vile you've started with that type of genre, unaenda ukigrow ukigrow ukigrow. Kuna hii hulka ambayo wasanii humu Kenya wakizidi wakienda wakigrow wana tend to detach from ile originality yao. Wana detach from pale walianzia, wanachukua mkondo mwingine, maybe pengine wanaona this is what is trending, this is what is getting the numbers out there. Unafeel itafika wakati pengine udetach from your originality?
I'd be so stupid to do that because I'm a patriot first thing.
And I always stick on originality, on my origin. You see, whenever you try to fake, then you won't be original. You see? You see, unaona mimi ukiniangalia vizuri na hata kakizungu naongea unasikia ni kakizungu kanakaribia na kako na unaona? So kwa nini niimbe tu Kiluhya? And for all these 13 years, all the songs that I've sung or composed, they were specifically in Kiluhya, unaona?
Okay.
Kama nimesha upload nyimbo yote ya Kiswahili ya Kizungu kwa album yangu, nimeandikia mse, alafu amechelewa kulipa na nashuka na zatoa, so nakimbia kwenda kufanya na upload, unaona? So ni biashara, by the way. So mimi am a patriot. And whenever I see Wahindi, Wazungu, juzi nimeona TikTok za Wahindi na Wazungu, they are trying to kumove na hizo nini, hizo words, eh? Vaida wa mwana hope simu, and I feel like, wow, now this is Luhya to the world. The way of these years tumekuwa tukiimba nyimbo za kina Madilu, hata zingine za matusi hatujui zinasema nini Kikongo, sisi we just dancing to the tunes. Now it's our time that the whole world must know some Luhya words, unaona, na wakubali mziki yetu iende kwa dunia. Tumesikiza huko Lingala, tumesikia hizi makrang za wazungu wanasema tu fuck fuck nini, sasa ni yetu, wacheze mtivo. But we are sisi tunaimba vitu vizuri, vitu safi kabisa. Wewe umesikiaje Vaida, by the way?
Ah, iko poa sana. Hata ndo nilikuwa nataka, the next thing I'll ask you to do, could you please do us a small acapella of nyimbo hiyo?
I will leta tu maswali kwanza, tumalizane na maswali alafu tuimbe tucheze. Na mi hii wimbo najua ni wimbo ya mapenzi, mtu acheza na mrembo. So utaacha mic alafu Vaida.
Tucheze. Aya, sawa sawa. Ningependa kujua within these 13 years, kumekuwa maybe na misukosuko here and there.
Yeah.
Ungesema what are some of the main challenges umepitia kwenye hii journey yako katika mziki?
Challenges are always there, and whoever is not expecting challenges in life and whichever thing he does or she does, atakuwa ana fail. So na challenge yangu inaweza fanana na yako, yako inaweza fanana na mimi. Kuna watu wanatoanga wimbo moja hivi pap inapepea. Alafu unaona na mimi ni boy, nime struggle kutoka mimi whenever nienda mahali, mimi my first album when I produced it nilipeleka in a certain TV station. Iko mahali pale, sitaki kuisema. I paid 1,000 kwa presenter, nikamwambia enda unichezeshe tu kwa radio yenu. Hiyo ilikuwa na TV pamoja na radio. So the moment nilipiga tu kona nikaona inadampiwa kwa dustbin hapo kwa reception. Chap. Naona.
What?
So unaona hizi kama hizo, unajua kama ni mtu wa kawaida unaweza give up. Uende sometimes studio upate ulikuwa umeingia na uko na session. So jugwiji mwenye amejulikana, tuseme tu for example mtu kama Rufftone sasa ameingia sasa hapo. Ako na haraka na Akiingia kwa hiyo session na wewe ndio ulikuwa umeingia hata kwa mic hivi unaambiwa kindly msanii ameingia. So unashinda huyu msanii sasa wewe ni, so unaambiwa kaa kando, huyu gwiji ya record kwanza, wewe uende. Na unajua juu wanachukua time kufanya muziki yao because they have experience and they want to perfect it, they can take even a whole day. So you'll be moved to the next day. What if nilikuwa nataka kwenda kesho mjengo? Those are some of the challenges and so many others, but the best thing is to stay you, be realistic, stay original. Alafu ngoje tuna ukiomba Mungu pia. Maombi muhimu. Mungu anakujanga siku moja. Utasikia wakikuitisha collab hao. How?
Umetaja kuwa you went to a certain TV station ukawapatia nyimbo yako enda wakakuchezea mpaka ukawalipa na ukaona wakitrash. Pengine utuambie ni nani haswa alifanya hivyo?
Unataka nitaje hiyo TV?
Eh.
Na wakikuja kushika washike wewe, si mimi.
Watanishika mimi, mnifuate mimi mnishike.
Hiyo TV hata sidhani kaa inakuanga.
Eh.
Inakuanga kweli. But iko mimi naijua. But it's not a right time to mention them because watakulia jina yangu. I'm a big brand man. So I won't not mention them.
Okay, so kwa hizi nyimbo ambazo umeweza kurecord, kurelease, pengine kuna collab ambazo umefanya na artists, could you talk about that?
Collab bado sijafanya, nafikiria maybe, but whoever that is ready to do a collab with me, they should pop into my style, not theirs.
Okay, ndo mtu ili aweze kufanya collab na wewe itabidi yani aingie katika hiyo genre yako.
Mtindo wangu huu.
Okay.
Lakini sio mimi nifanye wake.
So na pengine you're looking forward to doing a collab na mtu yeyote maybe kwa 254 ama outside the borders?
Outside the borders maybe yes, hapa Kenya pia kuna watu wazuri, but sasa wanitafute. Unajua sasa mimi sitafuti mtu sahi. Yeah.
Kwa sasa utafuti.
Mimi sasa ndio original. Sasa hao wakuje, ama kama nitaona mwingine nimependezwa naye, nimwambie kuja tufanye kitu na wewe. But na asiringe sana pia.
Sawa sawa. So ningependa kujua, recently kumekuwa na huu mtindo where especially hapa Kenya artists wanang'ang'ana sana kufanya kiki ndo nyimbo zao ziweze kusonga ama ndo wakuwe on the trends ama ndo waweze kupata zile numbers. Wewe kama msanii, kama Vaida Hitmaker, una Kauli yako katika huo mtindo wa kiki ni upi? Na je, unaweza kufanya kiki ever in your music career?
The first thing, if you want to stay long, now the kind of music I'm doing ni mziki ya respect na nataka imebeba both all ages, watoto, wazee, na mi nataka nifanye kind of music kwamba nikikaa kwa TV nikiangalia na mamangu, I'll have no, as in sitakuwa na aibu yoyote, unaona? That's why mi hata watu walikuwa wanataka niweke wasichana watu wako wakicheza, na mimi nilifanya mziki kienyeji tu vizuri. As long as the music itself inaingia kwa damu. We are not dancing the video, we are dancing the music itself. And now mziki yangu tayari ni vibe. And now whenever you start something, there must be someone mwenye aliweka ndani yako. So for me to sing, it's God. Now I'll always listen to God. Ndio hii mziki ifike mahali imefika ni Mungu. So kwa nini ifike mahali nianze kufanya kiki? Itakuwa kiki aina gani? So mimi kuchukua msichana kama wewe tudanganyane, tumepatiana ball na nini, alafu watoto wako watakuuliza nini kesho? You'll have no, you lack words to explain to them, unaona? Na mtu kama mimi na watoto wangu wengi nitamwambia nini? Unaona? So anybody who is doing kiki, wewe ni mtu kipaji na kuanga imeenda. Na watu kama ukiwachunguza sana ni watu wa Illuminati, Illuminati hivi. Wasanii wanafanya kiki ni watu mapepo mapepo, so shetani venye anawaambia wanafanya tu, lakini watu wa Mungu kama sisi, muziki yenyewe ndio kiki. Wewe unasikia wanachambua lyrics venye unafikiria, unless they come to me niwaambie what I was meaning in this song. Yeah, unaona? So fanya tu muziki mzuri, muziki wako uishi muda mrefu, pesa utapokea. Sasa kiki ya kazi gani? Kiki ya kazi gani? Mimi naonanga ni ufala tu. And whoever, anybody doing kiki ni devil aokoke.
Umesikia?
Nani anafanyanga kiki? Unajua mmoja anafanya kiki?
Ziko pale kwenye trends, ukienda ukiangalia utawaona.
Mtu anafanya kiki.
Ni kadha wa kadha. Imekuwa such a trend size in the 254, especially music industry.
Aha. Kiki tunaachianga watu wa Tanzania. Kenya hatufai kufanya kiki. Mtu wetu mwenye Kenya anafanya kiki, nafaa kuwa disowned na the community yenye anatoka ndani.
Alright, sawa sawa. You've mentioned kids. Uko na watoto, familia, like watoto wako?
Watoto wangu nitakuja hesabu wote nikishamaliza kuzaa. Sababu sijui wajana kama ametengenezwa ama ata.
Sawa sawa.
Yesterday I did that thing, so I'm expecting something out of it. So I'll count all my kids once I finish making them. Every day I make a baby.
Sawa, nilikuwa nauliza hiyo swali minajili ya swali ambayo inaenda kufuata.
Yeah.
Would like to know how's the support system yako, like familia yako wana pengine support yao iko vipi kwa hii nini journey yako ya mziki?
Let me begin as in wakati nilikuwa naanza mziki, my whole family was backing me, unaona, my sisters, my brothers and my mother, except my dad. Alikuwa ananiambia mambo ya kuimba ni watu wanawake, achana hiyo vitu kabisa. Hata akisikia wimbo wangu ikiimba kwa redio anasema sasa huyu naye anafanya ujinga gani?
Ala, mpaka wa leo?
Alikufanga, babangu alikufanga by the way. Alikufanga, but mimi ni ule mtu I don't seek sympathy from family or anybody nikianza kufanya kitu. Na kwa sababu nakuanga focused. So ni pursue ama isiwezekane, I'm just on my own. Napenda kuwa independent, unaona? So hata familia yangu waseme wataki, mimi nawaambia it's okay. But wakati nitafika pale mbele hata mimi nitaringa kidogo kidogo.
Kidogo.
Lakini mimi I've never sijai fail anywhere. Yeah.
Hujawahi fail maishani?
Maishani
Unamaanishaje hujawahi fail anywhere?
nikisema nataka kufanya kitu, kama we nikisema huyu msichana nataka nimzalishe, my friend, before this year ends lazima ukuwe nabeba ball yangu. So nikitaka kitu lazima ni hey, I like going for the things that people think I cannot get.
Okay, so tunaangalia kwa hivi sasa there are a lot of upcoming artists. Ni wengi ambao wanakuja na ujio wa kazi, yani kila siku kila siku chipukizi wanaendelea kukuja na kuja, na pia wale ambao wako in the scene saizi wana make it big and big. Ungesema ni nini na kufanya wewe tofauti na wale wengine? What sets you apart from the rest?
For you to be different from other people, you need to choose your mentor well.
Okay.
Mtu anakumentor. Mimi nikwambia kind of music I mean kwa nikisikiza na mtu mwenye amenifundisha muziki ni vitu tofauti sana. First of all, mimi mtu mwenye nimekuwa nikisikiza muziki, amenimenta ni Mjaluo anaitwa Musa Juma. Mimi sijui Kijaluo. Unaona, so kusikiza vitu we learn 1 2 3 things. Mtu amenifundisha muziki anaitwa Joseph Shisio Mndo Mlos. But you see, mimi nimekuja nimetoka na wimbo ya mapenzi, unaona? So na totally ni vitu tofauti sana. Ni watu wenye wanajielewa, watu wajichanganyi, Watu wafanye kiki. And then mtu akiwa mentor yako usiimbe kama yeye. Unaona mimi siimbi kama Musa Juma, siimbi kama Joseph Shisia. Nimekam na muziki yangu tofauti. So once meanwhile mtu akikumentor, you need to find yourself, search yourself, ujipate ni wapi una fit, ndio come up na kitu. It's all about music is business. Now it will depend na creativity yako.
Kweli.
Unaona kama kuku kuna chicken na kuna inaitwanga nini? Chicken na kuna ingine inaitwa
KFC.
KFC, unaona? Ukikula hizo kuku zote zinakuanga marinated, zinafanywa, lakini kuna taste tofauti tofauti, unaona? So in business it's all about creativity. Kuja usikopi mtu. Unaona kijana anararua rarua nguo anakuja hapa ameweka mawe kwa longi anaimba kama Diamond. What? Nai. Tuachie hapo.
Sawa.
Kuja kama wewe, imba hata kama ni zile vitu za kwenu. Nasikia mtu ni Mjaluo anasema mimi sikiangi Ohangla. Sasa nataka kusikia nini? Nasikianga Rick Ross. That's stupid of them. They should stay to their origin. They be patriotic or impress their own things. That's when God will impress you, sababu nakuwa original. Na atakupatia kitu kamoja tofauti hivi.
Original.
Si unaona mimi nimekuwa nikiimba tofauti gospel, gospel, nimekuja hadi nimetoa kangoma kamoja tu ka tofauti.
Ka Songs of Solomon.
Ka Songs of Solomon. Mungu amejitukuza ndani. Na hii ngoja tu, watch the space.
Sawa sawa. So as we wind up, ningependa utuambie pengine sisi your fans tunafaa kuanticipate for what? Kuna ujio wa kazi ambao uko jikoni unatayarishwa, tusubiri nini?
Haka interview kenu ni kadogo aje. Unamaliza? Mimi nadhani maswali inakuja. Okay. This Vaida song was a 10 album songs.
Okay.
Or a 10 songs album, naona. So we just released one. In fact, it leaked. One leaked. We haven't released yet officially, unaona. So there are so many things. Vaida was not the first song nor the last. It was just among. So najua kuna hit song. Na in fact ni zote tu. Sababu kama mtu anacheza Vaida saa hii, niko very sure hizo zingine zote zikikuja watu watafurahia sana. Na it's like we have started a new chapter in the sector of love. So if I refer to the Bible, we are in Genesis chapter 1 verses 1. By the time we reach Revelation, hallelujah. Hallelujah. Yeah, so there are so many people, so many things coming. What I need is your support.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa before we wind up, I think I'm going to kusoma swali moja from one of the people who are following us. Wangependa kujua, do you have a celebrity crush?
A celebrity crush. Hii swali acha niseme ule mwenye nilikuwa nimesema. Unaona kama kangu venye ni kadogo hivi. Mimi sipendangi vitu ndogo, napenda vitu kubwa kubwa. Niitie Kamene Goro.
So Kamene Goro is your celebrity crush?
Yeah, he used to be, but she's married right now.
She used to be, so she's no longer your celebrity crush.
She's still.
Okay.
But you see, if I insist on that, I'm going to make her husband jealous.
Nahisi kama ushajibu swali hiyo. So nataka uambie mafans wako watakupata wapi katika page zako za mitandao and where they can get to ujio wa kazi yako mpya before we get the acapella.
Okay, before na Facebook, search me Harry Richie Viva, Harry Richie Vaida. On YouTube, Harry Richie. Twitter, Harry Richie. Instagram, Harry Richie. And everywhere, Harry Richie, except M-Pesa. Those are different. But everywhere, just search me, Harry Richie, Harry Richie, Harry Richie, Harry Richie. And now, if it was my wish, ningetoa nyimbo ingine hata saa hii to release kwa hii show. But nangoja Vaida ifikishe at least a million viewers. From there nitajua now this enough, nitaweza kutoa kitu kingine. So as much as you push me, that's what is going to provoke me nitoe ngoma nyingine very soon.
Unasema pale kwenye YouTube wanakupata kama Harry Richie.
Harry Richie official, yeah.
Okay. Okay, watazamaji mwende pale kwenye YouTube.
Na kuna watu wengine wameanza kujibandika mandevu, wanajifanya Harry Richie, wanafungua angalia hii sura yangu vizuri, ndevu zangu ziko na social distance kidogo, hazijashikana vizuri. Kijana fupi, flat, si mnaona round.
So watazamaji, go to his YouTube page at Harry Richie, uweze ukaangalie the song Vaida, tuifikishe hiyo 1 million so that aweze kuangusha ujio wa kazi hiyo nyingine mpya na mpya na mpya na mpya. So kazi zingine kadha wa kadha.
Kazi zingine. Yeah, we are still in this industry in the next 100 years. Yeah, we are not dying today.
Okay. Sasa ulikuwa umeniambia kuwa tutafanya acapella kabla tu wind up. Nataka sasa hiyo acapella saizi.
Part gani unapenda kwa hii ngoma? Sababu iko na vitu mingi, iko na stanza, iko na chorus, stanza 1, stanza 2, stanza 3. So kila mtu anatoka na challenge yake. So which is your most favorite part? Nikuimbie.
Nitasema unipe stanza 1 na chorus.
Stanza moja na chorus. So stanza alafu kwa chorus hapa umbe vindu unapenda hapo. Mama temberesyo mweya uyo na ulombo bwikho naye mawelinde mama wechungene n'abandu bokusaba Vaida omwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu, yanza omunara bukato, omunara bupango, omunara bubwaba, numisa kupesimu unange kuwe bindu manyirenda kuleka mwitala namaparo kanyasinja numisa kupesimu unange kuwe bindu. Done.
Na hivyo ndivyo tunamalizia guys. Feel free to comment down below, subscribe to our channel guys. Tutaonana katika episode hiyo.